Big Chawa anapiga penalty kwa ajili ya Masaki FC. Ah, goal! Give me a five, Kaseja. What a penalty. Hatimaye nimekufunga.
Umekuta sijapasha.
Hatukuchori. Hatukuchori cousin. Hashtag hatukuchori. Ndio mchongo ambao mimi na DJTee 255 umetuleta kwa stori zote zilizo trend wiki nzima. What a week. What a week, cousin. Baada ya ushindi wa goli 2-1, 2-1 ugenini Sudan, nimemfuata Copa 1, Tanzania 1, Juma Kaseja. What a Kaseja. Sasa hizo namuita baharia. Cousin, nasikia Kaseja ukimpiga penalty, licha umahiri wake wote ule, licha ubaharia wa kudaka penalty, ukimpiga penalty unamwangalia machoni, yaani umkazie macho hivi, hawezi kuokoa. Hawezi. Kaseja, baharia, isn't it kweli?
Mimi katika maisha yangu ya kucheza mpira nimekuwa nikiokoa penalti nyingi, lakini ni vitu ambavyo navifanyia mazoezi. Huwa zikifika kwenye mikwaju ya penalti huwa nawaambia watu kwenye penalti tano, jitahidini nyinyi msikose. Mimi siwezi kufunga penalti zote tano, nitadaka. Kwa hiyo tunapeana majukumu, wao wafunge, mimi nitaziwia.
Sio kama kuna hiyo password mtu akikaa kitu akikuangalia machoni anapiga goli.
Hakuna, hakuna.
Kitu ambacho hujui kazi ni kwamba kabla ya Kaseja kurudishwa na admini wa grupu la timu ya taifa Taifa Stars, Kaseja alikuwa kimya kinyonge, alipoteza marafiki Kaseja.
Na watu kibao tu, watu kibao tu. Unajua unapopata wakati mgumu ndo unaweza kutambua marafiki wa kweli ni kina nani na ndugu ni kina nani. Kipindi ambacho sipo kwenye national team nilikaa muda mrefu nje na nilipoteza marafiki wengi, lakini nao nimerudi nafanya vizuri. Kuna baadhi ya wale wale ambao waliondoka nao wanarejea, lakini kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajua mazingira yote, una akili timamu, unajua maisha yanaendelea.
Umerejea. Na ushasamehe Kaseja.
Maisha yanaendelea kwa sababu ushajua huyu siku, huyu hayuko kwangu, huyu yuko kwangu.
Pole Kaseja. Cousin, ile kesi ya bilionea Msuya upande wa familia kuhusu mirathi imeendelea na wiki hii bado mambo hayajakaa sawa.
Sasa wanapoongea hapo wanaosha jamii na kusema jamani kwamba wananipenda kweli. Mheshimiwa, ni waongo. Mimi najua mtu anayenipenda mheshimiwa. Mimi ni mtoto wa miaka 22 na wadogo zangu niko nao mheshimiwa. Ninajua upande unaonitetea na kunithamini.
Mheshimiwa, nia ya kwenda mahakamani sio kumnyanyasa Miriam. Hamna kitu kilichotuuma kama Miriam kushikwa kwamba eti ndiye mtuhumiwa. Hatukuamini Samuel kwamba litakuwa ni kweli kwamba Miriam atabaki huko.
Ngoja kwanza, hapo sijaelewa. Inakuwaje watoto wa marehemu wanagombea mali na wazazi wa marehemu? Isn't it wale sio bibi zao na babu zao? Isn't it wao sio wazazi wa marehemu? Sasa cousin, nimeamua nimfuate mtaalamu wa sheria. Nipo kituo cha sheria na kutetea haki za binadamu LHRC, na hapa nakutana na mwanasheria Wakili Teresia Kinabo. Mwanasheria, ili ndugu asiuane kwa mali, inabidi mirathi igawanywe vipi?
Kabla ya msimamizi wa mirathi au kabla ya watu kufikiria namna ya kugawa mali za marehemu, ni lazima kuangalia kwanza maisha ya marehemu wakati wa uhai wake alikuwa anaishije. Kama alikuwa ni Mkristo na au mtu yeyote ambaye hafuati hafungu sana na sheria za Kiislamu wala mila, sheria ya kiserikali itatumika. Kama alikuwa ni Muislamu ambaye ameshikilia sana dini, sheria ya Kiislamu itatumika. Na kama ni kwa mtu ambaye alikuwa anaishi sana kwa kufuata mila zake, mila na desturi za kwao, basi sheria ya kimila itatumika. Kwa mfano sheria ya kiserikali yenyewe inasema kama marehemu ni mwanamume amekufa, ameacha mke na watoto, zile mali zinagawanywa kwa mke na watoto, kwamba mke anachukua 1/3 ya zile mali na 2/3 iliyobakia inagawanywa kwa watoto.
Sasa mama, kama mimi ni kibenteni, nimeishi miaka yote na sponsor wangu Kishimadamu, ikatokea hatuombei akafariki, isn't it siwezi kupata mirathi?
Sasa sheria itaangalia mali za marehemu huyo bibi huyo aliyeamua kuweka kibenteni, yeye alikuwa na nini alichokiacha. Anaweza akajikuta hana kitu, kwa kuta labda anatumia mali za watoto pale, yeye hakuna alichozalisha, hana kitu chake binafsi. Kwa sababu kinachoangaliwa kwenye mirathi, marehemu ameacha nini, kiwe kwenye jina lake, kiwe ni mali yake.
Kikishakuwa kwenye jina la mtu mwingine, basi inakuwa sio mali ya yule marehemu, ni mali ya huyo mtu mwingine aliyeandikwa. Kwa hiyo hao wanaofikiria wanafuata wanawake wakubwa ili wapate mali, ni vizuri kwanza wafanye kazi labda wao wenyewe, lakini wakiamua basi kwenda ni mahusiano, waweze kujua ni kitu gani wanachozalisha na yule mama.
Aha. Nimekuelewa mama. Sasa cousin, wiki pia kabla haijaisha, katika nyimbo ambazo zimeenda on trend YouTube ni ngoma mpya ya Ney True Boy. Inaitwa hashtag hapo sawa.
Siogopi jamu, washikaji zangu matrafu.
Lakini mimi nimecheka zaidi alipomtag Ommy Dimpoz, eti Ommy Dimpoz.
Naunga na koki wewe anti-cop. Napenda kiki.
Ommy Dimpoz cousin.
Nataja mashoga kati we mwenyewe shoga. Eti umeokoka umekosa hera viboko.
Eti ile ndinga jamaa alompa Huda.
001 Boss toka Kenya, gari ulilompa Dimples. Bros, ndo lile ulimhonga Huda. Ganda la ndizi kalipata Ben Pol, kasahau muziki kaolewa 254.
Really?
Zimebaki mbwembwe tu, kiukweli mwana ameyumba. Sijui ni gundu makonde naye amechimba.
Ney, niambie, kati ya Shetta Mdananda, Ney True Boy, Ommy Dimpoz, nani maisha na smile zaidi?
Rais wa kitaa, kipenzi cha masela, Baba Yaga, kamanda nayewalusha paka jela.
Nani maisha sio kinyonge?
Bese what's up? Wazee wa mitumba mnasemaje?
Mimi napenda maisha yangu tangu zamani, yani na enjoy na nilicho nacho.
Wazee mnasemaje?
Sitaki kujifananisha na mtu. Umeelewa? Kila mtu ana cha kwake, kila mtu anajua alichokifanya.
Oh. Ila mnakutana mna roll nini?
Mimi sina ushikaji sana. For real kabisa.
Oh. We ma vixen na mabouncer. Hatukuchori kazi, ngoja nikutagi mchongo. Story kama hizi, michongo yote unaweza kupata kila siku za Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri East Africa Radio.
Naomba niwakumbushe kitu. Kuna tofauti mbili kati ya bouncer na bodyguard. Yoyote anaweza kuwa bouncer, ila sio kila mtu anaweza kuwa bodyguard.
Lakini pia TBC FM kama uko Zanzibar cousin, Chuchu FM ni saa 11 jioni.
Wazee wa ndondo what's up?
Dodoma sasa cousin, what a place, ni AFM saa 8 mchana.
Wanangu wa kitaa inakuwaje?
Kings FM kwenye nyanda za juu kusini cousin ni kuanzia saa 4 asubuhi.
Wanasema utavuna ulichopanda. Ukipanda mahindi usitegemee kuvuna miogo, pumbavu wewe.
Lakini Ijumaa cousin, hatukuchori kabisa. Ndani ya Mashujaa FM cousin, what a show, Shujaa's Radio Show, hatukuchori cousin.
Baba Yaga's in the building. Ayo ni true Chapo. Mbona umemsahau Menina? Acha shobo wewe, hayakuhusu.